Watu, wewe Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnasema kwamba hamjakosa fedha za kutibu Mtanzania. Nyinyi mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania kwa sababu wamekosa fedha za matibabu, eh? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania, nenda Muhimbili, nenda hospitali zote za serikali, Mtanzania mwalimu mshahara wake 300,000, 400,000, analazwa, anaumwa ugonjwa serious, analazwa miezi mitatu minne, bili inakuja milioni 7, milioni 8, milioni 9, anafariki dunia. Anashikilia maiti, mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania. Wanawanyima fursa Watanzania ya kwenda kufanya ibada za maziko. Haya basi, tufanye sio walimu, tufanye Watanzania wa kawaida kama yule ambaye alimuomba rais milioni 5 ili agomboe maiti yake. Sasa ni wangapi ambao wanamuona rais mpaka wapate huo msaada, mpaka Watanzania wengine wachangie?